Kujua hilo.
You like people, they like too much invitation.
Yaani watu wanapenda sana, lakini unawaalika huko kwa sababu kuna vizuri.
Because they when they invite you there, you go.
Unapokuwa umealikwa huko unaenda.
Why you don't invite them?
Kwa nini haualiki kuja hapa?
Huh?
Eh? Sema it.
How many are we here today?
Hebu tuko wangapi hapa kwani leo?
Hallelujah. You must invite the people.
Hallelujah. Unahitaji kuwakaribisha watu.
That is true, children of God.
Na hiyo ni kweli, mtoto wa Mungu.
That is true what I'm telling you.
Hiyo ni kweli ninachokwambia.
Food can connect you to the demons.
Chakula inaweza kukuunganisha kwa mapepo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Can connect you to the witchcraft.
Inaweza kukuunganisha kwenye mambo ya kichawi.
Food can create your death.
Chakula inaweza ikaumba kifo chako.
Food must be careful.
Chakula. Uwe makini sana.
Must be careful with food.
Unahitaji kuwa makini sana na chakula.
You must, when you eat the bad food
Unapokula chakula cha ndotoni, unapokuwa umelala kitandani pako, inaweza ikaendeleza Inaendeleza magonjwa kwenye maisha yako.
can develop many sickness in your life. Can develop a failure in your life.
Inaendeleza kufeli kwenye maisha yako.
Can develop a poverty.
Inaendeleza umaskini.
Can develop finance dryness.
Inaweza kuendeleza hali ya kukosa uchumi mzuri.
Can upgrade, downgrade your spiritual life.
Inaweza ikakushusha chini kiroho.
Can downgrade your prayers life.
Inaweza ikakushusha chini kimaombi.
That's why you see someone, he was praying a lot, but he's no more praying.
Pale unamwona mtu alikuwa anaomba sana, lakini haombi tena.
Anazimika kama mshumaa.
Anazimika kama mshumaa.
Why?
Kwa nini?
This one was praying a lot.
Huyu alikuwa anaomba sana.
He was a singer. When he sings, you can cry.
Alikuwa anaimba huyu wewe. Na alipokuwa anaimba unaweza ukalia.
But no more. Where is the gift?
Lakini saa hizi haimbi tena. Kipawa kiko wapi?
Why kipawa he going to stay there?
Kwa nini kipawa kimeenda kukaa huko?
As long as eating food with the witches. Every night.
Kwa sababu amekula vyakula vya wachawi.
Every night.
Kila usiku anakula.
Eating. Every night.
Kila usiku.
And then when she's sleeping, she wake up and I was eating, now I'm full.
Anasema na akiamka anasema, hey, nimekula nimeshiba.
Hey, it's ujinga.
Ujinga huu eti. Foolishness.
Of course.
Ndio.
Food.
Chakula.
To be invited, there's nothing wrong.
Kualikwa sio vibaya.
Hallelujah.
Hallelujah.
I didn't say if they invite you there, you must not go. No.
Sina maana kwamba ukialikwa usiende, hapana.
You know the Muslim, you Christian, if you invite Muslim to your party,
Unajua Waislamu, nyie Wakristo, ukiwaalika Waislamu kwenye shughuli yako, hawaji.
he's not coming. But you Christian, when they invite you to the Muslim party, you go.
Wewe Mkristo sasa, wewe ukialikwa na Waislamu kwenye sherehe yao, Hey, unaenda.
Why?
Kwa nini?
Now you go to eat Muhammad.
Unaenda kula kule Muhammad kule.
Si ujinga huo.
Ujinga huu, watoto wa Mungu.
But them, they don't come.
Lakini wao hawaji.
You must learn.
Unahitaji kujifunza.
Don't go anywhere.
Na wewe usiende popote.
Hallelujah.
Hallelujah.
Children of Israel, they were very holy with God.
Wana wa Israeli walikuwa wana karibu sana na Mungu.
Very.
Karibu sana.
But when they ate the food by Moab, let me tell you something.
Lakini walipokula kidogo chakula cha wa Moab, Ngoja nikwambie kitu.
You people need invitation.
Wewe mtu unayealikwa kwenye mahali popote.
There was one lady, South Africa.
Kulikuwa na binti mmoja kule Afrika Kusini.
That lady, they invited her to the party
Huyo binti alialikwa kwenye sherehe
by his boyfriend.
Alialikwa na boy.
Out.
Tunahitaji kwenda out leo.
And you know people from Dar es Salaam and Tanzania.
Na unajua watu wa Dar es Salaam na Tanzania hii wanapenda sana kutoka toka out.
They like too much out. Hallelujah.
Hallelujah.
She went. She gets ready.
Wanatembea, anavaa vizuri, anapaka lipstick, anapaka na huku, anapaka huku, anaweka hivi.
She went. Hallelujah.
Hallelujah.
And then she went.
Na wanaanza kwenda.
When she went, she never knew that the man was witch.
Walipokwenda, Hakujua kwamba yule mwanaume ni mchawi.
The man was Freemason.
Yule mwanaume alikuwa ni Freemason.
She never knew that.
Hakujua.
Do you know Freemason?
Unawajua Freemason?
Do you know the Freemason?
Unajua Freemason?
You don't know them.
Haujui.
The Freemason, they like the witches.
Freemason ni wachawi tu.
They are the friend of Satan.
Ni marafiki wa shetani wale.
They use the money of Satan.
Wanajua wanatumia pesa kwa shetani.
Hallelujah.
Hallelujah.
So that guy was using the money of Satan.
Kwa hiyo huyo mtu alikuwa anatumia pesa kutoka kwa shetani.
Now he needed to sacrifice someone.
Kwa hiyo akawa anahitaji kumtoa mtu sadaka.
Now he went, he find a girl, he starts,
Kwa hiyo akaenda akatafuta dada mzuri, akasema nakupenda.
he said, no, I love you. And then they start to be like that.
Sasa wakaanza kuwa na mahusiano.
They start to kiss.
Wakaanza kupigana busu.
Hallelujah. And then one day, the man said, no, we have to go out on the restaurant.
Hallelujah. Na siku moja na akasema hebu twende mahali fulani kwenye hoteli.
They went to that restaurant.
Wakaenda hapo kwenye hoteli.
The owner of the restaurant,
Yule mmiliki wa ile hoteli,
he was even him, their chief,
na yeye alikuwa ni kiongozi mkubwa ndani ya Freemason.
the Freemason. And then there, the guy, he already told his boss,
Yule kijana alimwambia bosi wake yule chief,
you know, if I come with this lady, it's the lady that I'm going to sacrifice.
ukiona anakuja na binti fulani, huyo ndo nitaenda kumtoa sadaka, atakufa.
She will die so that my grade may be up.
Kwa hiyo ili nipande cheo, level yangu ipande.
Hallelujah. And then they went with the lady there.
Na akaenda na yule binti pale, wakala chakula.
They ate the food. When they ate the food, the lady automatically, she was connected to the Freemason.
Walipokula chakula, yule binti automatically akawa ameunganishwa ndani ya Freemason.
Hallelujah.
Hallelujah.
Automatically the lady became witch.
Yaani kirahisi kabisa akawa ni mchawi pia.
When she became a witch, she killed her father.
Alipokuja kuwa mchawi, akaua baba yake, akaua mama yake.
She killed her mother. Hallelujah.
Hallelujah.
And then whenever she was killing her father and her mother,
Na alipokuwa akiwaua wazazi wake,
in the same manner she was gaining money.
yule dada akaanza kupata pesa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Why?
Kwa nini?
He killed his father and his mother.
Aliua wazazi wake, baba yake na mamake.
Why?
Kwa nini?
Because of money.
Kwa sababu ya pesa.
And today, I'm telling you, she's crazy there in South Africa.
Na leo nataka nikwambie, ni chizi kule Afrika Kusini.
Why?
Kwa nini?
She destroyed the condition of the medicine.
Aliharibu masharti ya utaratibu wao.
Now she's a witch.
Na leo akawa ni mchawi, lakini sasa hivi ni chizi tu.
She's crazy. Hallelujah.
Haleluya.
And the man is higher level now.
Na yule mwanaume yuko level ya juu sana, lakini yule mwanamke
But the woman, she's cheesy now.
sasa hivi ni chizi, ni crazy.
The woman,
Mwanamke,
they need to see people with good life.
wanawake wanapenda kuona watu wenye maisha mazuri.
No.
Hapana.
Life comes from God.
Maisha yanatoka kwa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
You can suffer with your husband.
Mtastawi na mume wako.
You can suffer with him.
Unaweza ukapata shida na yeye, lakini siku moja Mungu atawainua.
But one day God will wipe you the tears. Hallelujah.
Haleluya.
You can suffer with your wife.
Unaweza ukateseka na mke wako, lakini siku moja Mungu atawapandisha juu sana.
But one day God will wipe you the tears. The life is from God.
Maisha yanatoka kwa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
I have heard that, I don't know if it's Congo, which country, I don't know.
Najua umesikia ni Kongo, sijui ni nchi gani huko.
Their president was selling, he was selling bread at Belgium there. Was selling bread. Today is the president.
Watu walikuwa wanauza madini huko Ubelgiji.
The bread. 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 Let's say chapati example.
Oh. Okay. Mtu alikuwa anauza vitu huko, vyakula hivi.
Yes.
Ndio.
But today is the president.
Lakini leo ni rais.
If it's DRC, which country, I don't know.
Ni nchi fulani huko.
So, accept to suffer with God.
Kwa hiyo kubali kuteseka pamoja na Yesu.
Hallelujah. So let's continue, children of God.
Hallelujah. Hebu tuendelee watoto wa Mungu.
We are about to finish.
Tuko katika kumalizia.
I says this.
Nilisema
People, they yoke themselves, they connect themselves.
watu wanajifunga wenyewe.
Through people, they connect themselves, they yoke themselves through dreams.
Watu wanajiunganisha wenyewe kwa njia ya ndoto.
Hallelujah.
Hallelujah.
By eating things, they become a magician.
Kwa kula vitu wanakuja kuwa watu wa namna fulani ya giza.
By eating things,
Kwa kula vitu
they becoming witches.
wanakuja kuwa wachawi.
By eating things when you're sleeping, example meat and whatever,
Kwa kula vitu, unapokuwa unakula vitu huku ukiwa umelala, chochote kile ni nyama au inaleta matatizo mengi kwenye maisha yako.
can develop many things in your life. The Bible says these people,
Biblia inasema watu hawa
when they ate the food that was sacrificed to idol, the Bible says it connected them to the Baal Peori.
walipokula chakula, hiyo ilikuwa ni sadaka ya miungu. Biblia inasema ikawaunganisha wale kwa miungu ya Baali Peori.
Hallelujah. It connected them When he connected them to Baal Peor, it was the food.
Haleluya. Ilipowaunganisha na Baali Peori, Kilikuwa ni chakula Wakajikuta Wakaanza kufanya uzinzi, Na hawakuwaga wanafanya hivyo.
And then they find themselves. Wakafanya usharati. They will not do it. Let me tell you.
Ngoja nikwambie jambo.
By eating food that is sacrificed to idol, by eating food that is sacrificed to idol, eating food that is sacrificed to witchcraft, it can transform your life.
Kwa kula chakula ambacho ni cha miungu, kwa kula chakula kilichotolewa sadaka ya miungu, kwa kula chakula kilichotolewa kwa kichawi, inaweza kubadilisha maisha yako.
As I said, someone was having grace.
Kama nilivyosema, Ulipokuwa na baraka.
Someone